Nataka kuchukua fursa hii kuwaonya viongozi wote ambao wameanza kutembeza wagombea. Tuwaache wagombea, tuwaache viongozi wetu waendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka siku ya demokrasia ndani ya chama itakapofika. Nyote karibuni, njoni mchukue fomu. Bahati nzuri tunafikiria kutoa fomu bure kwa kila mtu. Lakini msaidizi wangu yoyote, nikisema msaidizi wale makatibu wangu kutoka tawi mpaka jimbo, nitakayemgundua anashiriki jambo hili nampiga kiki asubuhi mapema kabisa. Na mimi nikwambieni tu, niseme jambo moja. Msimamo wangu ndani ya Chama cha Mapinduzi ikifika 2025, 25 kuelekea mbele, kwa Tanzania bara sina mbadala na Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa Zanzibar sina mbadala na makamu mwenyekiti Dr. Mwinyi. Na wale wasaidizi wangu watuimba nyimbo nyingine kabla hii yangu, basi aje mapema ninong'oneze, anambie kazi imenishinda. Hakuna zaidi ya hilo. Na ninasema nitatoa fomu moja tu kwa Zanzibar. Kama kuna vizabizabina wanaanza kutroti, waseme Dimwa atatoa fomu moja tu ya kugombea rais wa Zanzibar. Nasema mapema, anaenda kunishtaki pahala, akanishtaki atosema na akasema. Na leo mara ya kwanza nataka nitamke hili kwenye jimbo la Kwahani. CCM oye! Ndugu zangu viongozi, nitumie nafasi hii kuwataka wana CCM wote kuendelea kuwa waadilifu, waaminifu na wenye kufuata misingi ya demokrasia iliyoasisi ndani ya chama chetu. Nieleze kwa ufupi kuhusu suala la wenzetu Zambarau. Mnawajua Zambarau? Hawa wenzetu watani zetu. Sisi hatuna chama cha upinzani hapa Zanzibar. Tunavyo vyama vile vya kukopa na kuweka, SACCOS. Ndio tunavyo. Sasa nieleze kidogo tu kudai kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini maridhiano ndiyo njia moja ya kuleta umoja na mshikamano na maendeleo kwa wananchi wetu. Sisi Chama cha Mapinduzi. Ni ndio maana, kwa sababu ukiangalia maridhiano sio ya CCM na ACT, ni CCM na CUF, lakini CUF haikupata mjumbe hata mmoja. Tukasema tukae na wenzetu ili tuweze kujenga demokrasia ya kweli ndani ya nchi hii. Lakini wakasema sisi tunajitoa. Mimi nilikuwa nikiwashangaa sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye aliunda kikosi kazi. Kikapita, kikaangalia, kikakushana maoni, matokeo yake tukakubaliana na tukenda mbele, na ndio maana mmeona sheria zimebadilishwa hata za uchaguzi na tume ya uchaguzi kule bara. Lakini na hapa ndugu zangu wa Zambarau walivyoona hawakutosheka, wakaenda kwa rais. Wakaenda wakamwambia malalamiko mengi, hili halikuzingatiwa. Na rais wetu muungwana, mcha Mungu, akasema haya, sasa ngoja na mimi niunde kikosi kidogo cha maridhiano. Bahati nzuri mimi nimo kwenye ile kamati ile na tunajadili. Tulijadili la kwanza kwa aina ya upekee na ya uharaka tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa imekwisha muda wake, na kulikuwa kuna uchaguzi wa mtambo, ilibidi tujadili haraka. Tulikwenda tukajadili kwa pamoja, hili tunalitaka, hili tulitaki, huyu tunamtaka, watu wapo waliowakataa na sisi tupo tuliowakataa, lakini tukafika pahala tukakubaliana, tume ya uchaguzi ikaundwa wote kwa maridhiano ya pamoja, na hata kuna chama kidogo cha Ada Tadea kimeingizwa kwenye ukamishna ule.
Sasa nataka nilieleze hili muone wenzetu hawa walivyokuwa. Wameanza kutangaza tutaondoka kwenye serikali. Sie tutawakaribisha, nendeni mnakokwenda. Lakini hii kamati iliyoundwa maridhiano, njoni tuzungumze, hawataki. Baada ya kuzungumza lile moja, wanaanza kutukwepa. Oh, sisi hatutaki kura mapema. Oh, sisi hatutaki secretariat ya tume. Njoni tujadiliane kwenye hii kamati. Sasa mnasema nje mnabweka kama mbwa koko. CCM oye! Lakini sie kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kufungua milango ya mazungumzo na wenzetu kama wana hoja ya mashiko. Ikiwa ipo hoja ya mashiko tutawasikiliza, lakini ikiwa hawana hoja basi tutaendelea kuwapuuza kama tunavyoendelea kuwapuuza. Chama cha Mapinduzi hatutoruhusu chama chochote kutumia serikali ya umoja wa kitaifa kama ngao ya kujilinda pale inapovunja sheria, hasa kuibeza na kukejeli na kutukana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wake hadharani. Yoyote atakayefanya hivyo tutakula nao sahani moja, hatutawaacha. Uvumilivu una mwisho wake.